Unajua? Jumatano ni siku ya kuichambua Biblia katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu, barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam.
Wapi? Biblia inachambuliwaje?
Inachambuliwa kwa kujifunza neno la Mungu kitabu kwa kitabu, sura kwa sura, aya kwa aya na mstari kwa mstari. Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya siku mojawapo ya kuichambua Biblia yakiletwa kwetu na Askofu Mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe. Hakika hutakuwa ulivyo ukisikiliza mafundisho haya hadi mwisho. Lakini kwanza sikia wimbo ufuatao.
Biblia pia yabadilisha waovu wapate kujua Mungu. Neno hili chakula cha uzima, huwapa afya wenye udhaifu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, nauisha pia latia nguvu, linatupa uzima wa milele. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, nauisha pia latia nguvu, linatupa uzima wa milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho. Cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Tumwombe Mungu. Mungu wetu, tuna kila sababu tena ya kukushukuru kwa sababu jioni leo umetuleta kwa makusudi tena ili uendelee kutufundisha. Na sawasawa na neno ufunuo, uzidi kuliondoa pazia mbele ya macho yetu tupate kuyafahamu yaliyofichika. Mpe kila mmoja wetu neema ya kuyafahamu yale yaliyofichika tunavyoendelea kujifunza juu ya mengi ambayo unaleta kwetu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na zaidi sana tunapokuwa tukitafakari waraka kwa kanisa la mwisho katika makanisa saba ambalo tunaishi katika majira yake nyakati hizi tulizo nazo. Mpe kila mmoja wetu basi kujua ni majira gani tulionayo, na mpe kila mmoja wetu kuwa makini ili tusichukuliwe na yale yanayotuzunguka. Msaidie basi kila mmoja wetu kwa Roho Mtakatifu tangu mwanzo kujua yale yote yanayotupasa kujua kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu sasa tuongoze na kututia katika kweli yote, yatwae yaliyo ya Kristo na kutupasha habari. Sema na watumishi wako tunasikia, katika jina la Yesu. Amen. Vizuri sana. Leo sasa tunakuwa tunajifunza waraka wa mwisho Kwa kanisa hili la mwisho katika makanisa saba ambayo tumekuwa tukiangalia tangu tulipoanza Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili. Na hivyo leo tunakuwa tunaangalia waraka kwa kanisa la Laodikia chini ya kichwa sasa, kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia. Tumekuwa tukijifunza juu ya waraka ulioandikwa kwa kanisa lililoko Efeso. Baadaye tukajifunza juu ya waraka wa kanisa lililoko Smyrna, alafu Pergamo, alafu Thyatira, kisha Sardi. Na wiki iliyopita tulijifunza juu ya Philadelphia, na leo sasa tunamalizia juu ya Laodikia katika makanisa hayo saba. Ufunuo Yohana sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka mstari wa 22 tunasoma yale yanayohusiana sasa na kanisa la Laodikia. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Najua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge, mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kama ambavyo tumejifunza huko mwanzoni, nyaraka hizi kwa makanisa saba zinakuwa zimegawanywa katika sehemu saba. Na kama wanafunzi wa Biblia inakuwa rahisi kwetu kuweza kuielewa yaliyomo tukizitafakari nyaraka hizi chini ya sehemu saba ambazo zimezingatiwa katika kila waraka. Kwa wale ambao wameanza kujifunza, wamekuja leo mara ya kwanza kujifunza sasa Katika siku ya kuichambua Biblia, na wameingia na kukuta tunajifunza sasa juu ya waraka kwa kanisa hili la saba Laodikia. Na kwa wale ambao moja kwa moja wamekutana na kaseti hizi za mafundisho kabla ya kujifunza juu ya nyaraka zilizotangulia kwa makanisa sita yaliyopita, ili wapate kuelewa vizuri zaidi, watafanya vyema kutafuta kaseti za mafundisho kuhusiana na nyaraka hizi kuanzia mwanzo, kuanzia kanisa la kwanza la Efeso, na kisha Smirna, na kisha Pergamo, na kisha Thiatira na Sardi na Philadelphia. Wakienda kwa mtiririko huo tangu mwanzo, watakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuelewa mengi ambayo hatuwezi kuirudia wakati huu tunapojifunza juu ya waraka kwa kanisa, kwa malaika wa kanisa la Laodikia ambalo tunakuwa tunamalizia sasa. Hivyo tutakuwa tunakwenda moja kwa moja sasa katika kuangalia sehemu hizo saba. Tulijifunza kwamba sehemu hizo saba ambazo nyaraka hizi zimegawanywa, kwanza, sehemu ya kwanza inahusiana na mlengwa. Kila waraka unazungumzia juu ya mlengwa. Mlengwa ni kanisa lililoko mji gani? Kwa kujifunza juu ya mazingira yaliyokuwepo katika mji husika, tunapata kuelewa vizuri sana jinsi hayo yalivyokuwa yanahusiana na maneno ya Yesu na jinsi yanavyohusiana na unabii wa majira husika yanayohusiana na kanisa husika. Na sehemu ya pili ni wasifu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo amekuwa akijitambulisha kwa sura tofauti na kwa vyeo au majina tofauti alipokuwa akizungumzia kanisa moja hadi kanisa jingine. Huo unaitwa wasifu wa Yesu Kristo. Utaona katika Waefeso, katika waraka kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso kwa mfano, anasema haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye andaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Huo ni wasifu sasa wa Yesu anapojitambulisha akizungumza juu ya kanisa lililoko Efeso. Lakini kwa Smirna anajitambulisha tofauti, yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Kwa Pergamo, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Sasa huo wote unaitwa ni wasifu wa Yesu Kristo. Na sehemu ya tatu ni sifa njema za kanisa. Sehemu ya nne ni karibio. Sehemu ya tano maelekezo kuhusu jinsi ya kufanya. Na sehemu ya sita ni ahadi. Na sehemu ya saba ni unabii kuhusiana na majira ya kanisa. Sasa twende hatua kwa hatua katika tafakari sehemu moja baada ya sehemu nyingine. Sehemu ya kwanza, mlengwa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Kwa hiyo mlengwa hapa ni kanisa lililoko Laodikia. Kwa kanisa lililoko Laodikia andika.
Laodikia ulikuwa ni mji ambao ulikuwa maili zipatazo 40 kaskazini mwa mji wa Efeso. Kama ambavyo tumekuwa tukijifunza kabla, miji yote hii ilikuwa katika Asia ndogo, ambayo kwa sasa katika ramani ya sasa ni katika maeneo yanayokuwa karibu na Uturuki ya sasa katika ramani. Sasa hapa ulikuwa ni mji wa Laodikia. Mji wa Laodikia ulikuwa ni mji uliojaa utajiri mwingi sana. Katika miji ya Asia ndogo ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umejaa utajiri wa kila namna. Ilikuwa ni eneo au mji ambao wafanyabiashara wakubwa, wazito, matajiri sana walikuwa eneo hili. Kwa hiyo kulikuwepo utajiri wa namna nyingi. Maduka mengi yaliyokuwa yanauza dhahabu yalikuwepo hapa. Watu walikuwa wanachukua dhahabu kutoka sehemu nyingi mbalimbali na kuja kuziuza hapa. Kulikuwa na utajiri wa kila namna mahali hapa. Kwa hiyo watu hapa hawakuwa mafukara, wengi wao walikuwa matajiri wa kifedha na mali. Walikuwa wanaishi katika majumba ya kifahari na walikuwa wanaishi wakiwa na vitu vya kisasa kwa nyakati zao walizokuwa nazo, wakilinganishwa na wale waliokuwa wanaishi sehemu nyinginezo na sehemu nyingine za dunia kwa nyakati hizo. Kwa sababu kulikuwa ni mahali pa watu matajiri hapa Laodikia, watu walichukuliwa na anasa za kila namna. Kwa hiyo kulikuwa na lilikuwa ni eneo la kila namna ya anasa ambayo ungeweza kuitaja. Kulikuwa na maholi ya dansi, kulikuwa na dansi za kila namna. Dansi zimeanza zamani sana. Watu walikuwa wakilewa pombe na kucheza dansi, na anasa za kila namna zilikuwa zinafanyikia hapa Laodikia. Na watu wengi waliokuwa wametoka sehemu nyingi mbalimbali wakiwa wameleta dhahabu, wakiwa wameleta madini ya namna mbalimbali kuja kuyauza hapa, wakiwa wameleta vifaa mbalimbali kuja kuviuza hapa, kama ilivyo katika miji yetu mingine. Sasa baada ya kuwa wamepata fedha baada ya mauzo yao, walizitumia katika anasa za namna nyingi mbalimbali ambazo zilikuwa zimezagaa kila kona, kila mahali. Sio hilo tu, hapa Laodikia kulikuwa na shule ya uganga, medical school. Kulikuwa na shule ya uganga ambayo ilikuwa maarufu sana katika dunia ya nyakati hizo. Na moja kati ya kazi za shule ya uganga iliyokuwepo hapa katika mji wa Laodikia, ambayo ilifanya shule ya uganga kusifika sehemu nyingi mbalimbali, ilikuwa uvumbuzi wa dawa ya macho. Dawa ya macho ambayo leo tunaweza kama hizi dawa tunazoita eye ointment.
Zinakuwa dawa fulani ambazo zinakuwa kama za mafuta mafuta ambazo watu wanapokuwa wanaumwa macho ambayo yanaleta shida za namna nyingi mbalimbali. Kunakuwa na dawa za kupaka ambazo zinakuwa kama za mafuta mafuta ambazo mtu zitakuwa kwenye tube fulani, alafu mtu atadondoshewa dawa hiyo katika macho, alafu yale macho yaliyokuwa yanauma yana hali sio nzuri, hatimaye yanakuwa mazuri, yanakuwa hayasumbui tena kama mwanzo. Sasa dawa hii ya macho ilivumbuliwa hapa na kuwa ikawa inatengenezwa hapa Laodikia kutokana na kazi zilizokuwa zinafanyika katika shule hii ya uganga iliyokuwepo hapa Laodikia nyakati hizo. Kwa hiyo tutaweza kuelewa sasa vizuri kwa nini huko baadaye Yesu Kristo anazungumzia katika mstari wa 17, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Anazungumzia watu hawa walivyokuwa matajiri sana Laodikia na hawakuwa na haja ya kitu kwa nyakati zao hizo. Na tena tutaweza kuelewa vizuri huko baadaye kwa nini anazungumzia na kubashauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Kulikuwa ni mahali ambapo kulikuwa na dhahabu nyingi ikiuzwa na kununuliwa. Alafu na mavazi meupe upate kuvaa. Kulikuwa na mavazi kila namna, kwa sababu watu ni matajiri, walikuwa wanabadilisha nguo mara chungu mzima katika kuonyesha ufahari wao. Na anasema na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Sasa tutapata kuelewa kwa nini Yesu Kristo alikuwa anazungumzia dawa ya macho, kwamba waweze kununua dawa ya macho kwa Yesu ili wapate kuona. Ni kutokana na dawa ya macho sasa ambayo ilikuwa inatengenezwa hapa Laodikia kutokana na kazi ya uvumbuzi iliyofanywa na shule ya uganga iliyokuwepo hapa Laodikia. Sasa kutokana na utajiri uliokuwepo katika mji wa Laodikia, watu wengi walipuuza mambo ya Mungu. Hawakuona maana ya kujishughulisha na mambo ya Mungu. Lakini mawazo yao yote yalikuwa kutafuta fahari ya dunia, na kulikuwa na kejeli za kila namna kutoka kwa hawa matajiri na hawa wasomi ambao walikuwepo wasomi wengi Laodikia, kutokana na shule mbalimbali kuwepo, pamoja na shule ya uganga ambayo tumekwisha jifunza habari zake. Wasomi walikejeli mambo ya Mungu, mambo yaliyohusu Biblia, waliyekejeli na kuyaona kama ni hadithi tu ambazo zimetungwa na wanadamu kutaka kuwafanya watu wasizame katika anasa za dunia, na wakakejeli kwamba hayo ni ya watu ambao ni maskini, ambao hawana fedha, hawajasoma, hawana nafasi katika maisha. Kwa hiyo hayo yanaweza kusikilizwa sehemu nyingine za dunia za nyakati hizo ambazo zilikuwa na watu maskini wasiokuwa na kitu. Lakini Kwa watu wa Laodikia, wao wakasema hawana kazi na mambo ya Mungu. Kwa hiyo wakaendelea katika anasa zao, na wakawa ni watu waliopenda sana dansi kupindukia, wakawa ni watu waliopenda sana kila namna ya anasa na mambo tu ya kidunia. Kanisa la Laodikia sasa, kutokana na mazingira yaliyolizunguka, kanisa hilo nalo alikawa lina watu wanaosemekana kwamba wameokoka, lakini ni jina tu kwamba wameokolewa, lakini wao nao walichukuliwa na mambo ya dunia yaliyokuwa yameishika Laodikia. Kwa hiyo wakawepo watu katika kanisa la Laodikia ambao wanasema wameokolewa, lakini wakijihusisha na kucheza dansi kama watu wa dunia. Wakawepo watu waliokuwa katika kanisa la Laodikia ambao walikuwa wazito hata kuhudhuria ibada kwa sababu ya kuchukuliwa na anasa na mambo mengi ya kidunia katika mji wa Laodikia. Masumbufu ya dunia, masumbufu ya maisha yaliwashika kwa namna ya kipekee sana sana watu wa kanisa la Laodikia, kiasi kwamba kwao kujifunza neno lilikuwa ni mzigo, ni mpaka katika kushurutishwa sana waliweza kuja kanisani, na hata walipokuja kanisani viwango vyao vya usafi vilikuwa vya hali ya chini sana. Ilikuwa ni vigumu sana kuwatofautisha watu wa kanisa la Laodikia na watu wa duniani. Na kwa sababu hiyo hawakuwa na sifa zozote zilizokuwa zinaonekana zikiwatambulisha kama watu walioamini, watu waliomwamini Yesu, kwa sababu maisha yao yalikuwa hayana tofauti kwa kiasi kikubwa na watu wa dunia waliokuwa wamewazunguka. Kwa hiyo kwa ujumla wake watu walijiita tu wameokolewa kama tu jina, na ule moto wa wokovu ulikuwa haupo kabisa katika kanisa la Laodikia. Lakini ile mambo ya kidunia yalikuwa yameingizwa kanisani. Kanisa lilikuwa lina watu wachache lakini wenye uwezo, na walikuwa hawako tayari kuongozwa na neno, hasa pale neno linapokuwa linawapa msisitizo wa kufanya mambo ambayo yatawagharimu kuacha hiki au kile ambacho wamekizoea katika desturi zao za anasa na za ulimwengu. Kwa hiyo walichagua neno la kufanya. Walipenda yale maneno ambayo hayawabugudhi, walipenda yale maneno ambayo hayawagharimu, walipenda yale maneno ambayo hayawafanyi kuacha hiki au kile ambacho ni sehemu ya anasa walizozoea.
Tafadhali geuza upande wa pili wa kaseti hii.
Tuliouzoea. Hiyo ndio ilikuwa hali ya kanisa la Laodikia nyakati hizi za Mtume Yohana. Na hayo ndio ilikuwa mazingira ya mji kama kwa nyakati hizo za hayo ndio ilikuwa mazingira ya mji wa Laodikia kwa nyakati hizo za Yohana. Baada ya kufahamu sasa juu ya Laodikia, hali yake na jinsi ilivyokuwa nyakati hizo, tumefahamu sasa juu ya mlengwa na maarifa haya tuliyojifunza sasa tuyatumie vizuri tutakapokuwa tunaangalia juu ya onyo la Bwana Yesu, juu ya karipio la Bwana Yesu kuhusiana na kanisa hili na vile vile juu ya mambo yanayohusiana na unabii katika majira haya tulionayo kuhusiana na Laodikia. Sasa twende moja kwa moja tena katika kuangalia sehemu inayofuata, wasifu wa Yesu Kristo. Wasifu wa Yesu Kristo, wasifu wa Yesu Kristo hapa katika Ufunuo Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 14. Yesu Kristo anajitambulishaje hapa wakati akizungumza na kanisa la Laodikia? Ufunuo 3:14. Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Anajitambulisha hapa Yesu Kristo kama Amina. Neno Amina lina maana nyingi mbalimbali. Tunapolitumia mwisho wa sala linamaanisha na iwe hivyo, lakini linapotumika mwanzoni mara nyingi limekuwa likitumika amini amini nakwambia, au katika Wakorintho wa pili sura ya 1 mstari wa 20 inatumika ndio na amini. Sehemu hiyo neno hilo linamaanisha hakika au kweli iliyohakikishwa. Yesu Kristo ni hakika, ni kweli iliyothibitishwa, ni kweli iliyohakikishwa. Na sasa hapa anazungumza juu ya kweli iliyohakikishwa. Na watu hawa kama ambavyo tumetangulia kuzungumza katika watu wa Laodikia, waliona maneno ya Bwana Yesu na maneno kwa ujumla ya Mungu katika Biblia kwamba alikuwa ni maneno tu kama hadithi zilizotungwa ili kuwafanya watu waache anasa. Kwa hiyo Yesu Kristo anajitokeza hapa kama amina, kama hakika, kama kweli iliyohakikishwa. Na anazungumza na watu wa Laodikia sasa hapa ambao walikuwa hawaamini maneno ya Mungu, walikuwa wanayaona tu kama hadithi, hawakuyatilia uzito kutokana na utajiri wao, wengine kutokana na usomi wao. Na hivyo anakuja kwao kwa wasifu wa amina, yani yeye aliye hakika, yeye aliye kweli iliyohakikishwa. Sio hilo tu, lakini Yesu Kristo anakuja akijitambulisha kwa kanisa la Laodikia kama shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Yesu Kristo alipokuwa duniani alikuwa shahidi mwaminifu na alijaribiwa sasa na sisi katika mambo yote, lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo akawa shahidi kwamba inawezekana kuishi maisha yanayompendeza Mungu na kuwa mbali na dunia. Kwa hiyo sio hadithi, sio kitu ambacho kimewekwa, sio viwango vilivyowekwa ambavyo haviwezekani kutimilizwa, lakini ni viwango ambavyo vinawezekana kabisa kutimizwa hapa duniani. Na Yesu Kristo alikuwa shahidi mwaminifu na wa kweli, na alivitimiza viwango hivyo. Alijaribiwa sasa na sisi katika mambo yote, lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo anakuja kwa watu wa Laodikia ambao sio tu waliona mafundisho ya Biblia kama hadithi, lakini waliona kama yasiyowezekana kutimizwa. Waliona kama ni viwango vya usafi vya utakatifu visivyowezekana. Na anakuja sasa kwao kama shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Sio tu, lakini mwanzo wa kuumba kwa Mungu, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Watu hawa kutokana na usomi ulioanza kuwepo na utajiri wao hapa Laodikia, walianza kuhoji mambo yanayohusiana na uumbaji wa Mungu, na wakaanza kuondoa imani yao kwa Mungu kutokana na uwezo wao wa kifedha na usomi uliokuwepo hapa. Na hawa watu waliokuwa wanaanza kuvumbua vumbua dawa, waliokuwa katika shule ya uganga, wakawa wako mstari wa mbele sana kuhoji juu ya uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo hapa akajitambulisha kama mwanzo wa kuumba kwa Mungu, kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno kama inavyotajwa katika Yohana sura ya kwanza, na huyo neno mwenyewe ndiye Mungu, ndiye muumbaji mwenyewe, ndiye mwanzo wa uumbaji wote. Kwa hiyo anajitambulisha hapa kama muumbaji, anajitambulisha hapa kama mwenye vitu vyote wanavyojivunia Walaodikia. Hizo dhahabu wanazojivunia zimeumbwa na Mungu mwenyewe. Huo utajiri wanaojivunia, fedha na dhahabu, vyote ni mali ya Mungu. Vyote vilivyoijaza dunia ni mali ya Bwana. Kwa hiyo anakuja hapa kama muumba, yeye ambaye roho zote ni mali yake, kila kilichoko ni mali yake. Kwa hiyo pale wanapofikiri wao ni matajiri, pale wanapofikiri kwamba wana kitu, hawana kitu mbele za huyu mwanzo wa kuumba kote. Pale wanapofikiri wao ni wasomi, hawana chochote wanachokijua, lakini sehemu ndogo tu ya yale ambayo wamefunuliwa na huyo mwenye maarifa yote, ambaye aliumba vyote vikapata kuwako hivi vilivyo. Kwa hiyo anajitambulisha kwa kanisa la Laodikia kwa jinsi hii, na tutaweza kuona jinsi hayo yanavyohusika kipekee katika kizazi hiki tulicho nacho, tunapokuwa tunasogea mbele, tutakapokuwa tunasogea katika kuangalia juu ya unabii kuhusiana na Laodikia katika majira haya tulionayo. Baada ya kuangalia juu sasa ya wasifu, Sasa tunakwenda kuangalia juu ya sifa njema za kanisa. Katika makanisa yote sita yaliyopita ambayo tumekuwa tukijifunza habari zake, kila kanisa lilikuwa na sifa njema ambazo Yesu alizitaja juu ya kanisa husika. Utaweza kuona Efeso inatajwa hapa katika sura ya 2 mstari wa 2. Najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena majaribu wale wajiitao mitume na usio ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Atataja sifa njema kanisa, halafu ndipo atakapokuja kuzungumzia juu ya karipio. Lakini nina neno juu yako. Ndio ilivyokuwa katika makanisa haya mengine. Katika Smirna nasema naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hawa wasemao kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Na anaeleza hapa hawa walikuwa wanaonekana ni maskini kwa nje, lakini walikuwa ni matajiri sana katika mambo ya rohoni. Kwa Pergamo anasema katika mstari wa 13 Ufunuo 2, na pajua ukawapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nayo walishika sana jina langu, wala hawakuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Hizo ni sifa njema za kanisa. Alafu ndio anasema lakini ninayo maneno machache juu yako. Kwa Thiatira anasema najua matendo yako na upendo na imani, mstari wa 19, na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Alafu ndio anasema lakini na neno juu yako. Kwa Sardi bado anasema najua matendo yako, yakuwa na jina la kuwa hai, nawe umekufa. Sasa mstari wa 4 bado anasema lakini unao majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu. Unaweza kuona bado pamoja na Sardi ilivyokuwa na mateso makubwa, bado kulikuwa na majina machache ambayo hapa anawasifu kwamba walifanya vizuri. Kwa Philadelphia sasa hapo ndio ni sifa karibu waraka wote unazungumzia juu ya sifa za kanisa la Philadelphia, jinsi walivyokuwa wamelishika neno lake kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na anawaeleza jinsi alivyowapenda kipekee. Sasa kitu tunachokiona hapa tofauti kwa kanisa la Laodikia peke yake, Yesu hatoi sifa njema kwa kanisa la Laodikia. Kwa hiyo hakuna sifa njema zozote kwa kanisa la Laodikia. Utaona moja kwa moja katika mstari ule wa 15 kuendelea, anaanza kuleta makaripio tu. Najua matendo yako ya kuwa baridi wala moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu na uvuguvugu wala ubaridi wala moto, nitakutapika kutoka katika kinywa changu. Hayazungumzi chochote juu ya sifa njema za kanisa la Laodikia. Kwa hiyo Laodikia hakukuwa na kitu chochote cha kupongezwa kwa kanisa la Laodikia. Hakukuwa na sifa yoyote njema iliyotajwa. Tuliweza kuona kwamba kwa Philadelphia na Smirna hakukuwa na karipio. Sasa hapa kwa Laodikia hakukuwa na sifa njema zozote zilizotajwa kwamba ni njema kuhusiana na kanisa la Laodikia, lakini ilikuwa ni karipio tu. Maana yake kanisa hili lilimuudhi kipekee sana Bwana Yesu. Kanisa hili halikuwa na jema kwake, halikuwa na jema kwake, lilikuwa ni vuguvugu lisilofaa kabisa mbele yake.
Tunaona hilo hapa juu ya Laodikia kwamba hakuna sifa njema. Sasa tutazidi kuchimba juu ya hilo tunavyozidi kuendelea. Sasa twende katika sehemu ile ya nne, karipio. Karipio sasa hapa liko wazi. Karipio hapa sasa liko wazi. Ufunuo Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 15 mpaka mstari ule wa 17. Najua matendo yako ya kuwa baridi wala humoto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu na uvuguvugu wala hubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujua kuwa wewe mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Kanisa la Laodikia, msingi huo Yesu Kristo analitaja kwamba ni vuguvugu, si baridi wala si moto. Watu ambao wanatajwa ni baridi ni watu ambao hawajaokoka kabisa, na wale walio moto ni wale ambao kweli ni wanafunzi wa Yesu, wanaoishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu ambaye ni moto ulao, kwa sababu Mungu ni moto ulao. Wao nao watoto wa Mungu wamekuwa ni moto. Sasa hawa kwa Mungu hawako, wala kwa shetani wanajifanya kwamba vile vile hawako. Kwa hiyo wamechanganya tu mambo yote, wamechukua kwa shetani na kwa Mungu kidogo. Hawa sasa ni vuguvugu. Yesu Kristo hapa anasema vuguvugu atawatapika watoke katika kinywa chake. Yesu Kristo anachukia kabisa mtu ambaye ni vuguvugu. Ni afadhali mtu awe ni baridi, hajaokoka kabisa, kuliko mtu ambaye anadai kwamba ameokolewa wakati duniani yuko hana tofauti na watu wa dunia, na katika viwango vya Kristo hayuko. Anachanganya tu masomo. Mtu wa namna hii asidhani ya kuwa atamwona Mungu. Sio tu, lakini anawachukia watu ambao wanajiona ni matajiri kutokana na utajiri wa dunia hii, wanajiona ni wasomi kutokana tu na maarifa kidogo waliopewa na Mungu mwenyewe, na wanafikiri kutokana na hayo hawana haja ya Mungu. Yesu Kristo anawaita hawa matajiri ni maskini. Wanafikiri ni matajiri, kumbe ni maskini, kwa sababu vyote walivyo navyo hawatakwenda navyo popote. Utajiri walionao hawatakwenda nao popote. Watakapozikwa wataishia tu kwenye nyumba hiyo ndogo, kaburi, na sana sana watakwenda na nguo hiyo moja tu, na watalazwa kwenye sanduku hilo basi, hakuna chochote cha ziada. Utajiri wao wanaojivunia utakuwa umewasaidia nini? Kwa hiyo hao wanaofikiri ni matajiri hawana haja ya kitu, hawana haja ya Mungu, ni wanyonge, wenye mashaka na maskini wakubwa, kutokana na jinsi wanavyovaa sana kifahari na kutokana na jinsi wanavyojipamba sana Mungu anawaona wako uchi, hawana mavazi yoyote, kwa sababu mbele za Mungu mtu ambaye amefanya dhambi yuko uchi. Dhambi zinatufanya tuwe uchi. Adamu na Hawa walipokuwa wamefanya dhambi, walipokula matunda waliokataza kuyala, tayari walijiona wako uchi na wakaanza kuhangaika kutafuta mavazi ya kujivika. Dhambi zinatufanya tuwe uchi mbele za macho ya Mungu. Hata kama tumevaa mavazi ya namna zozote, kama tumejipamba vyovyote, hayo yote mbele za Mungu yanakuwa si kitu, na tunaonekana uchi mbele za Mungu kama walivyokuwa Adamu na Hawa. Sio tu, lakini dhambi zinatufanya tuwe vipofu mbele za Mungu, kwa sababu sawa sawa na neno la Mungu kwanza hapa, kama anavyosema katika Yohana sura ile ya 9, Yohana sura ile ya 9 mstari wa 39 mpaka mstari ule wa 41. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone na wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa hapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akamwambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Yesu Kristo hapa akawaambia watu hawa ni vipofu kwa hakika. Dhambi, mtu yeyote mwenye dhambi ni kipofu. Kipofu anaweza akanywa maji machafu kwa sababu haoni uchafu wake. Kipofu anaweza akala chakula kichafu kwa sababu haoni uchafu wake. Anaweza kupita mbali na barabara halisi na akatumbukia shimoni kwa sababu haoni hata njia hiyo halisi. Ndivyo alivyo mwenye dhambi, haoni kilicho safi. Yeye kwake kilicho kibovu, kilicho kibaya kinaweza kuonekana kwake safi. Anaweza kunywa pombe akaona kama ni kitu kizuri, lakini kwa sababu ni kipofu haoni. Anaweza akavuta sigara akafikiri ni anasa, kumbe anaona ni anasa kwa sababu ni kipofu, haoni. Anaweza akacheza dansi akaenjoy dansi akaona ni anasa, akaona ni kitu cha kufurahisha, kumbe anaona ni kitu kinachofurahisha kwa sababu ni kipofu, haoni. Uasherati, uzinzi kwake anaweza kuita uroda kwa sababu ni kipofu, hajui kama ni kitu kitakachomwangamiza milele na milele. Upofu wake ndio anamfanya kuita dhambi uroda, na upofu wa mtu huyu ndio unamfanya kuita wizi utapeli. Anafikiri tu ni kitu fulani tu cha ujanja ujanja, na anajaribu kuwekea rangi wizi ili ionekane tu kwamba si wizi, lakini wizi ni wizi tu. Wizi shetani amekuwa anajaribu kubadilisha majina kwa kupakapaka rangi. Ataita wizi kusogeza, ataita wizi utapeli, ataita wizi majina tofauti tofauti ili kupunguza nguvu yake. Wizi bado unabaki wizi, lakini kwa sababu hao ni vipofu, wataweza kuona wizi ni kusogeza, wataweza kuona kwamba wizi ni utapeli tu. Wataweza kuona rushwa ni chai, wataweza kuona rushwa ni takrima. Ni vipofu, hawaoni, wana dhambi ndani mwao. Dhambi inawafanya watu hawakuwa vipofu, hawezi kuiona dhambi na wakaiona dhambi jinsi inavyochukiza, na wakaiona dhambi kama jinsi ilivyo dhambi. Na Yesu Kristo sasa anasema juu ya watu hawa kwamba ni vipofu na uchi.
Na ni muhimu kila mmoja wetu kufahamu waziwazi kwamba tukiwa tumemaanisha kuwa Wakristo, basi hatuna budi kweli kufuata nyayo za Yesu. Kinyume chake ni afadhali kabisa tuwe wapagani, kwa sababu uvuguvugu kabisa hauwezi kutusaidia kabisa kumwona Mungu. Unatupotezea tu muda wetu, kwa sababu vuguvugu watatapikwa kabisa katika kinywa chake, hawana nafasi. Kinyonge hakitaingia katika mji ule. Haiwezekani watu wengine wakawa wameingia kwa ukatwa vichwa, wakaingia kwa kuchoma moto kama tulivyoona wengi wao wa nyakati zile za tulivyokuwa tunaangalia juu ya Smyrna. Haiwezekani watu wakawa wameingia mbinguni kwa namna hiyo, alafu sisi tukaingia kwa urahisi rahisi, kwa kukwepa gharama, tukifanya mambo yote ya dunia, halafu tukaingia katika mbingu hiyo hiyo. Hapana, nasema kinyonge hakitaingia kabisa katika mji huo. Katika Ufunuo Yohana sura ile ya 21 mstari ule wa 27, maandiko yanasema waziwazi, na ndani yake hakitaingia kama chochote kilicho kinyonge. Ndani ya mji ule wa mbinguni hakuna kinyonge kitakachoingia. Vuguvugu hawataingia kabisa. Kama tumeamua kuokolewa, hatuna budi kukubali gharama zote na kufanya yale yanayotupasa kufanya. Lakini tukiwa tunatafuta maandiko yanayotufariji, maandiko ambayo hayatubugudhi kama ilivyokuwa nyakati za kanisa la Laodikia, tutakuwa tunajisumbua bure kuja kanisani. Tutakuwa tunajisumbua bure kuhangaika na kusikia maneno ya Mungu. Ni afadhali tu tuwe duniani huko na kumaliza nguvu zetu zote huko. Kama tumechagua kula nguruwe, basi tule nguruwe aliyenona. Lakini kama tunatafuna vipande vidogo vidogo tu vya nguruwe kwa wasiwasi, basi afadhali tusimle nguruwe kabisa. Na ndivyo ilivyo. Uvuguvugu wote ule Yesu Kristo hauvumilii. Tutaweza kuona zaidi kwa undani tutakapokuwa tunaangalia juu ya majira haya tulionayo katika unabii, tutakapofikia juu ya hilo sio muda mrefu. Sasa baada ya kuangalia juu ya karibio, sasa maelezo kuhusu jinsi ya kufanya. Maelezo jinsi ya kufanya.